Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amekemea vikali wakandarasi wababaishaji na wale wanaochelewesha malipo kwa vibarua waliowaajiri katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Akizungumza wakati wa ziara yake ya kikazi katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, ambapo alikagua maendeleo ya miradi ya maji ya miji 28, Waziri Aweso alieleza wazi kuwa serikali haitawavumilia wakandarasi wa aina hiyo.
Sana watendaji wa Wizara ya Maji, muache urasimu ambao hauna ulazima juu ya usimamizi wa miradi ya maji. Mtu hawezi kazi, tutakutoa, tutamweka mtu ambaye atakayefanya kazi. Hakuna namna ndugu zangu, hakuna lugha nyingine tutakayotumia. Umeomba kazi, maana yake una uwezo wa kufanya hiyo kazi. Hatutaki ubabaishaji ambao hauna ulazima. Umetaka kazi, fanya kazi. Tumepata taarifa, Mzee Robert Kisanga uko wapi? Njoo. Wewe bwana umepewa kazi, si ndio? Unalipwa haulipwi?
Nalipwa mheshimiwa.
Kwa wakati, si kwa wakati?
Kwa wakati mheshimiwa.
Kwa nini unalipwa fedha kwa wakati alafu vibarua wanaotekeleza mradi wa maji unawachelewesha ama huwapatii fedha zao? Kwa nini?
Kuna wakati wanalipwa kidogo kazi zao.
Hapana, nisikilize.
Ndio mheshimiwa.
Sisi hatutaki ubabaishaji.
Ndio mheshimiwa.
Moja ya malengo ambayo ametupa Mheshimiwa Rais, moja, kuwapa uwezo na kuwasupport wakandarasi wanaotekeleza miradi hapa nchini wazawa, tunawapa support.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Lakini mnapewa kazi mnaleta ubabaishaji. Hatuwezi kuvumilia ubabaishaji. Baadhi ya makandarasi wengi wazawa sasa hivi wamekuwa wakifanya kazi kubwa na nzuri, lakini ubabaishaji wa wachache ambao mnataka kuufanya hatutauvumilia.
Ndio mheshimiwa. Kwelewa mheshimiwa.
Unataka kufanya kazi hutaki, unataka kufanya kazi hutaki.
Nataka kufanya kazi mheshimiwa. Nafanya kazi mheshimiwa.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuanzia sasa awe katika uangalizi. Hawezi fukuza eka mtu ambaye anaweza kufanya kazi ili mambo yaweze kwenda. Kasulu oye! Kasulu safi!
Safi.
Nenda bwana mzee. So what is your commitment to the people of Kasulu and Chama cha Mapinduzi?
We will complete maximum all these structures by end September, and we will try to push in some water from new tanks.
Mimi nilikuwa namuingiza, ameshaingia kwenye mfumo mwezi huu wa 9. Mwezi wa 9 tunataka complete za structures zimefanyaje? Zimekamilika. Hapa ni kubana tu. Hapa tutabana mchana, tutabana usiku.